Muda mrefu, miaka, bila kuchapana kuni, kuna madhara yoyote? Yes, kuna madhara, na usipokuwa makini yatakuwa madhara mabaya tena sana. Kindly usiwatch hii video hadi mwisho na haujafinya hiyo like, kulike, kusubscribe, kushare, kucomment, kufinya hiyo notification bell haikugharimu chochote. It's absolutely free and it's a way of showing support and love to Mr. Kuni. Shida ya kwanza kwa yule mwanaume au mwanamke ambaye atakaa muda mrefu bila kuchapana kuni, mwanaume atamwaga haraka. Hata unaweza kuwa mnadarana tu na ashamwaga. The same applies kwa mwanamke. Mwanamke yule ambaye amekaa muda mrefu, unaweza kuwa tu unamdara hivi kidogo kidogo, wa ashamwaga, ameshakaa. Na yule mwanaume pia hivyo hivyo, unacheki tu ulikuwa unagusa kuni kidogo kidogo tu, wa amesharusha. Shida ya pili ni kuni inakuwa weak. Kuni yake haina ile nguvu ambayo unatarajia ili iweze kusugua kuma yako all the corners. Kwa sababu gani? Ashamwaga, itakuwaje strong? Eh? Dem ata, kuna wale mademu wenye wakishamwaga hawataki hiyo kuchapana kuni tena, hawana hiyo hamu. Sasa you can imagine wewe mwanaume unadai na dem ashamwaga, hata hujaingia ashamwaga, amekosa ile urge. Sijui kama ushawahi experience, ulikuwa unadara dem, all of a sudden dem ametoka tu, hataki tena. It's because ashamwaga. Sasa ile tamaa, ile urge yenye alikuwa nayo imeisha. Pia kuna wale wanaume wenye wakishamwaga hawataki tena, hawataki, hawana hiyo urge, hawana ule msukumo ambao utamfanya aweze kusimamisha ndiposa akudinye tena. La tatu ni mgongo kuuma. Wanawake wengi wana experience hii problem na huwa wanashinda wakimeza mapainkillers, wakienda kwa daktari, oh, mgongo inaniuma, and yet uko na dawa ama uko na njia ya kupata suluhisho, ila wewe unashinda ukisema I can do without a man. You can never do without a man unless ufanye exercise na unyonge. Number 4, wanaume makende zao hufura, huwa tunaiita blue balls. Wanaume na experience makende kuuma, zinafura, saa zingine hata anasikia maumivu ambayo yeye mwenyewe hata haelewi. Number 5, huyo mwanaume ambaye amekaa muda mrefu hana time, yeye ni kuona kuma hivi ameshairukia kama monkey kwa miti without wasting time. Hata kuna wale wanawake ambao akishaona hivi kuni anakukalia mara hiyo hiyo because you are wasting time, na yeye anaungua kuma imewaka moto. So hawana muda wa kuforeplay, muda wa kuromance, Ni kurukia pa na ameanza kuchapa kuni. Number 6, kuna ule uchafu huwa unatoka kwa mwanamke akielekea kupata periods ama akipata ile damu ya kwanza akipata periods, kuna uchafu ambao unatoka unanuka vibaya na huwa unamfanya anakuwa very weak. Wale wanawake ambao hawapigani kuni ama wamekaa muda mrefu but they are experiencing periods, kuna wale ambao huwa wanakuwa weak wakipata hizo periods, wanakuwa very weak because inafanya vitu mara mbili. Hiyo ni mtihani ambayo nimekuachia, na kwa wale ambao wameshawahi experience Hilo jambo ambalo nimesema, huo uchafu unatoka kama kamasi mzito, unanuka. Tukutane hapo kwa comment section. Number 7, kukosa hamu ya romance. Just as I said before, anarukia. Sasa hapa ana hamu ya hiyo romancing. Hata mwanamke ako hivyo hivyo, lakini wanaume wako sana. Kwa sababu gani? Kuni ikishainuka anasikia ni kama anaugua. Huyu hata anaweza kukurep because kuna ule msukumo. Alafu number 8, lack of kuridhishana. Anaweza kosa kukuridhisha, si ati anaweza, atakosa kukuridhisha. Hata yule mwanamke atakosa kukuridhisha. Sababu gani? Hajakuwa na yale mazoea. Wanawake wakikaa muda mrefu kuma inarudi inakuwa ndogo. Sasa ukimuingia anasikia ni kama ni maumivu, ni kama ndio ameanza kwa mara ya kwanza tena. So inabidi umpeleke taratibu, na akishamwaga ataanza kukwambia toka, nimechoka, ngoja tupumzike. Na hivyo usipochunga atakuacha pending, na wewe mwenyewe utaboeka kama mwanaume. Unajua zile unaelekea kufika kumwaga na demu anakuambia wacha kwanza, ngoja tutulie, ngoja tupumzike. Anakutoa ile morali, anakuudhi, unaboeka. The same applies kwa wanawake. Mwanaume wakati umeingia hivi, dem ndiye amejipanga, amejiprepare, amejiweka vifiti, amejiseti ile position yenye sasa ndiye anataka kukaa, na wewe umeshamwaga, umetoka. Anaudhika, anakasirika, anasikia vibaya sana. Kukosa kuridhishana. Number 9, mwanamke anakuwa na stress, depression, angry, kichwa kumuuma kila wakati, hasira za asubuhi, maumivu kwa mwili, joints, unasikia tu mauchungu uchungu, huelewi kunaendaje. Lakini ile siku uta experience kitu kinaitwa kuchapana kuni na umwage vile ambavyo vinafaa, utoe uchafu wote kwa mwili, sababu huo ni kama uchafu unafaa utoe kwa mwili. Haya maumivu, stress, depression, angry, anxiety, visirani vya asubuhi unaviondoa kabisa. Pia wanaume wako hivyo hivyo, lakini wanaume huwa tunajaribu control, sababu sisi ndio tunajulikana kama kichwa cha nyumba. Number 10, kuma ya mwanamke hurudi kukua ndogo, inashikana, inarudi kukua tight, lakini harudi kukua virgin. So akikuja kukutana na mwanaume for the first time, bila ya yeye kucommunicate na yeye na amwambie nimekaa muda mrefu bila kupigana kuni, itakuwa maumivu, itakuwa uchungu. Unapata mwanamke ulishawahi pigwa kuni na ulikuwa unaenjoy, lakini umekuja kukutana na mwanaume tena baada ya muda, alafu unasikia maumivu, unasikia uchungu, unashangaa mbona inarudi kukua uchungu kama mara ya kwanza vile ulianza. Ni kwa sababu umekaa muda mrefu, na unajua ukikaa muda mrefu bila kupigana kuni, nunu huwa inarudi inakuwa inashikana, because hakuna experiment yoyote ama hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea pale. Kile kinachoendelea pale ni damu tu na kukua wet. Kinembe kina produce tu mkojo. Ukisikia nyege unalenga, unajikazia, ukijiambia I can do without a man. Ile siku unakutana na mwanaume anapata kuma yako imejaa kutu, yani iko na utamu, hawezi akawachilia, na wewe naye una experience some pains. Lakini don't worry, after some time ukishazoea utarudi kukua vile ulikuwa ukiwa una enjoy kupigana kuni. Number 11, kuni ya mwanaume inarudi kukua ndogo. Just as you know, practice makes it perfect. So the more you refrain from sexual activity, the more your kuni yako inarudi kukua ndogo. Kitu ambacho unachofaa kujua, Kuni wakati inaingia ndani ya nunu, kuna vile ile nunu huwa inaivuta, inavuta. So the more unakuwa active ndani ya nunu, ile nunu ikikuvuta, una maintain the size of your kuni. But if you do not participate kwa kuchapana kuni, then kuni yako ita assume haina kazi isipokuwa kukojoa peke yake. Baadaye utaanza kutafuta dawa za kuongeza urefu wa kuni. Be sexually active because sex is part of exercise. It's part of health. If you do not activate, if you do not participate in sexual activity, utakuwa na madhara. Na madhara ni hayo yote ambayo nimeyasema. Kwa mwanamke naye, ukizuia kuingiza kuni, basi hiyo kitu ita assume haina kazi na irudi ishikane, au sio? Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Sijui unanitazama ukiwa sehemu gani katika dunia hii. Andika hapo kwa comment section unatazama hii video ukiwa sehemu gani katika dunia hii. Support Mr. Kuni and I will really appreciate. See you in my next video.